Yes bandugu, natumaini upo mzima wa afya, ikiwa Mungu amekujalia uzima na ukiwa mzima hata sasa na bado nazidi kuendelea kunisikiliza, niseme tu ni jambo la kumshukuru Mungu. Hivi leo tena hapa tupo na taarifa nyingine mkononi, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limemshikilia Diana Edward Bundali mwenye umri wa miaka 42 ambaye pia hujitambulisha kama Mfalme Zumaridi, mkazi wa mtaa wa Bukuku, mtaa wa Buguhu, kata ya Buhongwa huko jijini Mwanza. Taarifa kutoka jeshi la polisi inasema kuwa Zumaridi alihojiwa kwa tuhuma za kuendesha shughuli za kidini bila kusajiliwa na kufanya mahubiri kwa sauti kubwa, hivyo husababisha usumbufu kwa majirani wengi wanaomzunguka kwa eneo hilo. Aidha, polisi wanaendelea kumhoji mhusika kuhusiana na picha zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinazomuonyesha akiwa na kundi la watoto wadogo wa kike na wa kiume, akiwaambia kuwa yeye ndiye Mungu wao mwenye uwezo wa kuwakinga na kifo. Uchunguzi kuhusiana na tukio hili unaendelea na jeshi la polisi litamshikilia na taasisi nyingine. Jeshi la polisi litashirikiana na taasisi nyingine za serikali katika uchunguzi wa tukio hilo, ilisema taarifa ya polisi. Inasema taarifa ya polisi, tunaomba wananchi wenye taarifa mbalimbali zinazoweza kusaidia uchunguzi tuhuma juu ya tuhuma hizi wafikishe kwa jeshi la polisi, lakini taarifa hizo ziwe za kweli na zenye uthibitisho. Hivyo jeshi la polisi pia linazidi kuwaomba wananchi wenye taarifa maalum zinazoweza kuleta ukweli ndani yake, zinazoweza kuleta ushahidi ndani yake, waweze kushirikiana na jeshi la polisi ili kuleta maana zaidi na tukio likae kwa uzuri kabisa. Jeshi la polisi limeongeza kuwa mara uchunguzi utakapokamilika, hatua za kisheria zitachukuliwa juu yake. Niongeze pia tena kusema huyu Mfalme Zumaridi kama anavyojiita yeye mfalme, ni ameweza kutrend sana na kujichukulia umaarufu sana kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu ameweza kuhojiwa na waandishi wa habari wengi sana, na mara kuna muda tena aliwahi kudai kwamba yeye aliwahi kwenda mbinguni akaonana na Yesu, akaonana na malaika, na tena nyingine anasema Yesu akija duniani tena yeye ndiye atakayekuwa mke wake, atakuwa yeye ndio mke wa Yesu. Si hivyo tu, ni mambo mengi ambayo ameweza kuyaonyesha. Alafu zaidi ya yote, kuna baadhi ya wimbo mwingine ambao umesema, wimbo mmoja wa mwandishi wa mwimbaji mmoja na mwandishi mmoja wa nyimbo ulikuwa unasema Yesu wewe watosha, lakini wao kwenye kanisa hilo waliweza kubadilisha wakasema Zumaridi wewe watosha, hapana mwingine kama wewe Zumaridi. Si hivyo tu, ni mambo mengi ambayo yamekuwa kitrendi na baadhi ya nyimbo zimekuwa zikipigwa singeli za aina tofauti tofauti, jambo ambalo liliwashangaza wengi, na huyu mwanamama aliweza kujichukulia umaarufu. No, nisimuite mwanamama, nimuite mfalme kama vile anavyostahili yeye kwa heshima hiyo na anavyotaka yeye aitwe hivyo. Mfalme Zumaridi aliweza kujichukulia umaarufu mwingi kupitia kucheza kwake. Imeonekana mara nyingine, mara yupo amevaa nguo fulani ambazo ni kama suruali akicheza ibadani humo, na wakati akiwa na waumini wengi na walinzi mbalimbali wakiwa wanamlinda kwenye safari zake zote anazozifanya. Hii imekuwa kubwa kuliko mpaka ikafika serikali ikaamua kuchukua uamuzi wa kuweza kumkamata mpaka kumhifadhi kwa muda ambao usiojulikana. Na hivi leo ninavyoendelea tena kuzungumza, serikali imetangaza kuwa kuna uwezekano kwa wale wanaoweza kumdhamini wakamdhamini akaweza kutoka, lakini bado kwa hili mpaka uchunguzi uweze kukamilika. Mfalme Zumaridi ni nabii ambaye ameibuka si muda mrefu sana kutokana na vitu anavyovifanya. Ameweza kujichukulia umaarufu au kutrend zaidi kutokana na hivi vitu, na hii imesababisha hata baadhi ya manabii wengi kutokuanza kuaminika.
Kutokuanza kukubalika kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika ambavyo vinaleta sitofahamu kwa baadhi ya watu wakiangalia misingi iliyopo andikwa kwenye vitabu vya maandiko. Hivyo ni vingine ni kama vile vinaenda sio, vingine ndio. Hii imeleta baadhi ya watu kuamini na wengine kutokuamini, na baadhi ya wengine wanasema kila mtu achukue uamuzi wa kufikiria juu ya imani yake na si kuangalia mwingine anafanya nini. Katika mitandao ya kijamii special kama Facebook, TikTok na Instagram, tumejaribu kupitia ma comment ya watu wengi wengi. Wengine wameandika kuwa siku za mwisho hizi zimekaribia, na wengine wameweza kuandika mchungaji tapeli, ingawa hawajaonyesha nini ameweza kuwatapeli. Na wengine wameweza kusema wanaoabudu hapo Mungu awatie nguvu au wafungue macho yao. Na wengine wamesema ni mfalme ambaye ametumwa na agenti kutoka kuzimu. Na wengine wakasema huyu ni nabii wa kweli, hakika anawapa burudani watu wake na wanaweza kusahau shida zote. Na wengine wanasema kanisa hilo liko wapi tuje tuabudu, kwa sababu tumependa namna linavyofanya kuendeshwa, nilipo huru sana kiasi kwamba mtu unaweza ukaingia ukiwa na shida zako na mawazo yako kisha yakaisha. Mwingine tena akaongeza akasema niliwahi ingia hapo mara moja na sitorudi tena kutokana na hali niliyoiona. Mambo yanayofanyika hapo na si ya kimungu tena bali ya kibinadamu. Tukapitia comment nyingine tena wakasema hapo kinachotafutwa ni mkate tu na si kitu kingine. Sifikiri kama kuna mtu yeyote kwenye hilo kanisa ataweza kwenda mbinguni. Na haya ni matazamio ya huyo aliyeweza kuandika, si mimi ninayesoma. Mimi hapa na nukuu kama ilivyoweza kuandikwa. Tukaongeza tena kuingia kwenye mtandao mwingine wa kijamii, tukajaribu kupitia baadhi ya comment nyingine. Wengine wanasema kama amefikia kuchukuliwa na kufungwa, wacha tu akae ndani akasote apotelee huko. Wengine wanasema matapeli wamezidi, sasa ifike muda hata serikali iweze kuingilia, ingawa serikali yetu hii ni tulivu kiasi kwamba huwa haingilii vitu ovyo ovyo, huwa haingilii ovyo ovyo vitu vya kidini, ila hii ukiona imefikia kuingilia ujue imezidi kupitiliza. Mwingine akasema acha wangemwacha tu abaki mtaani iwe burudani kama sisi, na sisi huku tunamchukulia kama katuni. Wengine wameweza kuandika hapo kwenye mtandao wao wetu wa kijamii, kwenye mtandao wa kijamii kwamba huyu sifikiri kama ana mme, kama angekuwa na mme hivyo vitu anavyovifanya huenda mme wake angeweza kumkataza asiweze kuvifanya. Wengine wakauliza tena, hivi huyu ana watoto? Ikiwa ana watoto atakuja kuambia nini kwa hivyo vitu anavyovifanya? Mwingine akaongeza tena, tunayaona mengi lakini kwa haya yamezidi. Mwingine tena akaongeza, hivi huyu ana miaka mingapi kwa hayo matukio anayofanya? Wengine tena wakaongeza kusema huyu ameshachanganyikiwa, tumuwaishe Mirembe. Komenti nyingine wanasema hakika hizi ni siku za mwisho, utachagua wewe usuke au unyoe. Mwingine akasema jamani, uhuru umezidi sasa, hii tuseme sasa basi. Wengine tena pia wakaongeza kusema kwenye comment hapo chini kwamba hii dunia sasa imefika ukomo. Wengine akasema kwamba ikiwa watoto watakuwa na akili timamu basi wamsaidie huyo mama kumpeleka hospitali, kwa sababu jamii haimsaidii kwa hicho kitu, kwa hivyo vitu anavyovifanya. Tena wengine wakasema hilo jina la kanisa linaitweje, ikiwezekana hata siku tuweze kushuhudia kama kweli lipo duniani, huenda linaweza kaa lipo mbinguni. Tuachane na comment nyingine. Comment ni nyingi sana kupitia mitandao mingi ya kijamii, na kila mtu anaweza kutoa maoni yake kupitia hizi video. Na wewe ndugu yangu unaye tutazama hapa, unaweza ukatoa comment yako hapo chini ya video hii, na sisi tukaweza kuipitia kwa muda huu au kwa muda mwingine tena, kisha tunaweza tukajibu au tusijibu. Lakini tena nakuomba ndugu yangu, kama ukiwa bado hujasubscribe kwenye channel yetu hii ya ManyoyaaTV, tunakuomba bwana uweze kusubscribe pindi tutakapokuwa tumerusha taarifa yoyote uweze kuipata kwa wakati zaidi. Na ukisha subscribe basi usisahau kulike, pia usisahau kucomment tuweze kuona ni nini maoni yako. Zaidi ya yote, Usiweze kusahau kugusa tena kakengele hako baada ya kusubscribe ili kaweze kukupa notification muda wote pindi tutakapokuwa tumeweka taarifa zetu. Ikumbukwe tena kuwa manabii ni wengi, watu wengi wanafanya mambo ni mengi, lakini serikali huwa ingii wala haichukulii uzito kwenye hayo, kutokana na kwamba kila mtu na imani yake, kila mtu ni vile anavyoviona kwenye imani yake. Ifike muda kwamba sasa hata serikali ione namna gani inaweza kawasaidia watu hawa, lakini kwa hapa tulipofikia, ukiona mtu amefika, serikali imefikia hapo, ujue hilo swala limezidi, kwa sababu kila mtu na imani yake na kila mtu ni vile anavyofikiria. Na serikali tulionayo hii ni serikali tulivu, ni serikali sikivu, ni serikali ambayo inaweza kumfikiria mtu kwenye kila wazo analolifikiria, na wao wanalibeba hivyo hivyo kama lilivyo, bila kulisumbua, bila kumsumbua, bila kufanyaje. Lakini hapa wameamua kuchukua uamuzi ili isilete shida wala isilete taharuki. Kwa namna moja au nyingine, naweza nikasema ni wameamua kumuhifadhi kwa kumlinda, kumweka ndani, ili watu ambao wapo kinyume na yale aliyoyafanya wasiweze kumdhuru wala kumfanyia chochote. Zaidi ya yote, hii dunia kwa kweli ilikofika, siwezi ongea sana nikiwa kama mtangazaji, nikiwa mtu kama mtu wako mleta taarifa kwenye chaneli hii. Nikuombe tena kama huja subscribe uweze kusubscribe na uguse alama ya kengele ili tuendelee kupata taarifa nyingi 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 zaidi zinazoendelea kwenye ulimwengu huu. Tupo pamoja na mpaka mwisho.